Mheshimiwa Maleko.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali kupitia vyuo vikuu hapa nchini inatoa mafunzo ya saikolojia, kwa nini basi isiajiri wataalamu wa saikolojia ili kupunguza tatizo hili, kwa sababu kumekuwa kukiongezeka kesi za mauaji na ukatili kila kukicha? Lakini swali la pili, kwa nini serikali basi isiwe na mpango wa kusajili chama cha wataalamu wa saikolojia kama ilivyo kwa taaluma nyingine nchini kama udaktari? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Kuhusu swali lake la kwanza ni ajira. Serikali inaendelea kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili kupata kibali kwa kuajiri wataalamu hao kadri bajeti inavyoruhusu. Kuhusu swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuunda bodi ya wataalamu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ipo kwenye mchakato wa kukamilisha utungaji wa sheria ya taalamu ya ustawi wa jamii ili kuona kwamba itakapomalizika basi bodi hiyo itaundwa ili kusajili wataalamu hao kwa ustawi wa jamii ikiwemo wanasaikolojia. Asante.
Asante.